Umeona Tanzania kuna waka moto, ma protest yani sijatarajia Tanzania itaja kuwa hivi yani. Alafu ma celebrities wengine badala wanyamaze watulie, akina Diamond anaongea hivi yani.
Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Marioo pewa za bure, Jux pewa za bure, Dimbo za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Asefa na si fanya kazi asile.
Asile.
Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwelekea mtu mbaya. Utamwelekea.
And as you can see, yani ndio watu walikuwa wanamwambia. Watu walikuwa wanamtusi hapa wa comment hapo, Oneni tu venye watu walikuwa wanamwambia yani. Nakwambia watu wamekasirika yani mpaka watu wengine yani wanaanza tayari kumtusi yani mpaka mama yake ana manze. Hebu angalieni mtu venye anamtusi mpaka madhake. Yani imagine yani.
Naambia watu, oh, fanyeni kazi. Hiyo kazi sasa kumpa mama yako ndo tufanye sisi kazi. Mama yako ana kazi gani? Mama yako wenyewe kazi hana. Unatuambia sisi fanyeni kazi. Kampe mama yako kazi afu sisi tufanye kazi. Wewe kumuona tajiri analala na mama yake? Oho. Usha kumuona tajiri analala na mama yake? Hiyo lazi. Mimi nimesoma bure. Mpe mama yako kazi ndo tufanye sisi kazi.
Lakini si vizuri yani msianze kuingiza wazazi kwa yani kama mfuate mtu mwenyewe umuite yeye mwenyewe, lakini ukianza kuingiza wazazi yani kitu yani imeleta shida yani mpaka imebidi yani atoke Tanzania akuje mpaka Kenya yani kwa sababu anahofia anaweza yani usalama wake yani anahofia asije watu wakamsurround wakachoma vitu zake yani umeona. Alafu mpaka zile post yani akazidelete zote zenye alikuwa anamsupport hiyo Samia Suluhu manzi, just imagine manzi.
Watanzania mna overdo. Majirani, calm down, calm down. Mnafanya mpaka Simba anafuta picha zake zote zenye amesupport CCM. Lama Simba lama. Lama Simba lama. Ha? Sasa Mwijaku mkimpata mtamfanya nini? Eh?
Mwimbaji Diamond sasa amelazimika kufuta posts zote kwenye Instagram yake ambazo zilikuwa zinapigia upato CCM. Duru za kuaminika pia zinaniarifu kwamba huenda mwimbaji huyo aliwasili katika nchi ya Kenya leo asubuhi.
What? Yani protest yani iweza fanya mtu yani atoroke yani msanii mkubwa kama hivyo manzi. So guys, niambie hapo comment, what do you think? Unaona kenye Diamond anapitia ni fair? Na hata si Diamond pekee yake, kuna wasanii wengine yani walichomewa yani kama Jux alichomewa ile duka yake. Umeona sasa Jux alichoma duka yake, yule Shishilole ile Shishi Food pia nayo imechomwa yani watu wamekasirika sana. Na sasa hii ndio tunajua sasa hii ni hizo elections sasa zimeisha na ati Samia Suluhu sasa hii yeye ndo ana lead. Unajua ana lead ngapi? Ana lead na ati ana lead na ngapi? Ana lead na 98%. 98%, yani una lead na 98%. Just imagine manze. Yeah, so please kama huja subscribe, please subscribe. Nataka kuwa monetized. Yeah, so nataka kufika 1000 subscribers guys. So please subscribe and we'll see each other on the next video.